Senti.
Tajiri aondoke.
Mimi tajiri sitaki aondoke, ila uongozi wanaowafuata chini ambao bodi anateua hawafai, si watu wa mpira, watu wazima. So unaona Dar es Salaam Yanga kijana injinia wangu mumeona rais wangu mdogo wangu, lakini angalia anatuongoza vizuri sisi wazee kwa vijana kila aina, sababu hiyo ndio sifa, ni mwazi kiongozi rais wangu injinia, nampenda sana. Kwa hiyo mimi nakwambia wangeiga mfumo wetu wa uongozi, mfumo wa kuwa wawazi, wasingepata tabu hiyo. Na muda si mrefu nadhani mwezi huu tutaenda kwenye mkutano mkuu wa kupitisha bajeti ya msimu. Kwa hiyo tutaendelea kuwepo kwenye mkutano. Kwa hiyo inshallah Mungu akijalia nani utaona mazuri yanakuja mkutano.
Hapo hapo wanasema wanataka Mangungu aondoke kwa sababu ameshindwa kwanza kuwaleta wanachama wapya na kuwaunganisha wanachama na timu. Hilo ndo swala kubwa pia ambalo wanasimba wanataka Mangungu ang'oke pale Simba. Bwana wanachama hana wanachama wapya ambao amewaleta, kutokana na mashabiki na mashabiki wa Simba wanavyosema kwamba Mangungu aondoke, lakini tajiri abaki, maana Simba ameitoa mbali sana.
Labda wanashindwa kuelewa. Mangungu anaingia madarakani, si aliahidi ndiye ataifunga Yanga? Si alitufunga Yanga? Sasa wapi tena? Ahadi aliweka nani? Hata ukisema kuunganisha wanachama, unaunganishaje wanachama? Mwenye pawa nani? Kikatiba mwenye pawa Mangungu, lakini hana uwezo wote wa sentano yote kutoa. Anayetoa ule unaona wapi timu ina huku ina bodi huku huku na wili. Huo ni ubabaishaji wa uongozi. Ndio maana nakurudia tena ndugu mtangazaji. Mwana FA naibu waziri wa michezo aliwaambia yule Simba kina aliwaambia igeni mfumo wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo huo ndio ukweli. Umeona? Kwa hiyo mimi nikuhakikishie ndugu yangu kwamba Mangungu asiondoke. Ila wewe anayesema mwekezaji aweke mfumo mzuri wa uongozi basi.
Mangungu asiondoke ili muendelee kuchukua ubingwa.
Awepo asiwepo mimi ndachukua ubingwa. Awepo asiwepo mimi nachukua ubingwa. Mimi nachukua ubingwa mpaka 2030 mzee.
Au kuna namna mnajua ubingwa upo?
Hakuna. Mimi nachokwambia hakuna mtu ambaye tunajua, ni sisi tunajua. Mpira si unachezwa kwa uwazi. Kwa hiyo mpira tutaona pale pa uwanjani. Kwa hiyo hata usiwe na pressure.
Watu wanafunga goli kwa mkono.
Goli kwa mkono, hata Maradona alifunga mwaka 86. Alifunga goli kwa mkono. Wangapi hata tunaona hata kwenye goli kuna mwingine bahati mbaya amegonga tu pale goli. Kwa hiyo kufungwa goli kwa mkono, iwapo sasa hivi teknolojia ipo, hata ukakosea ukafunga kwa mkono, inaweza kukataliwa kwa sababu msimu huu tunaanza VAR. Kwa hiyo naamini vitu vingi sana vitakuja kuonekanika, vitakasiriwa au ukakonewa au ukaotea. Kwa hiyo naamini serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan Dokta, kwa hiyo vitu vingi vitakuwa msimu ujao vizuri, na namuombea tena miaka 5 tena Mama Samia.
Kipa anarudisha mpira kwa mshambuliaji.
Ni mistake tu kwa zinatokea kwa sababu unakuwa attention labda hakimu. Kwa hiyo katika la control bahati mbaya, sio kama arudisha kwa makusudi, bahati mbaya hivi kutoa umemgonga kwenye goko kaenda kumpata mshambuliaji. Kwa hiyo nenda akascore. Kwa hiyo ni kwamba binadamu kuna mistake, hamna alokamilika chini ya dunia. Kwa hiyo ni vitu vya mpira tu.
Ahmed Ally anasema mnatumia sana propaganda yani kwenye usajili ili muonekane ile, si unajua tena.
Naamini hatutumii propaganda, sisi tunatumia kila aina mbinu kupata ya watu kusubscribe kwenye masuala ya channel zetu za Yanga, watu attention, kila kitu. Kwa hiyo watu wanakuwa saizi watu wanaiongelea Yanga, hawaongelei mtu ambaye anaitwa Viola, hawaongelei mtu ambaye anaitwa Bonge la Dada ambao umemgonga mara 5. Saizi Tanzania nzima wanaongelea Yanga Sports Club, timu bora Tanzania. Kwa hiyo mimi kwangu ni kuambia kitu kimoja ndugu mtangazaji, kwamba hatuna propaganda. Na ujue kabisa Yanga wanapambana wana kelele. Si unaona wana action. Simba ndo ana propaganda. Tupo hapa na kwa Mpanzu utashangaa huyu hapa atacheza Yanga. Alafu atakuja wenyewe watashangaa. Imekuwaje? Huyu huyu Mpanzu atachezea Yanga. Nakwambia ndo atapata masikitiko hapo, nakwambia Mpanzu anachezea Yanga.
Yeye anasema ana mkataba na Simba.
Ana kipengele kinavunja cha mkataba milioni 350.
Acha masia.
Milioni 300?
Milioni 350.
Yanga mnaweza mkavunja.
Yanga tunavunja, hatuna hata pesha hela, tunazo nyingi sana.
Lakini yule anawapenda, bado anawapenda wana Simba.
Apendwa na Simba. Mwenyewe anasema kabisa mimi nile ambaye anakuja Yanga kumbe anakuja Simba. Walimwongopea wale. Na yuko walikuwa kwa mkopo. Kwa hiyo mimi sinaga pressure naye hata mkataba wako mkopo au mkataba hapa mwaka mmoja anaosema miwili. Ana kipengele yeye cha kuwapa milioni 350 biashara. Sasa Maviola anataka watu wajue timu anayekwenda wapi. Eti tunavyosaa tunakubali kuvunja kwa tutajie kwanza timu ambayo unataka kwenda. Wewe unataka kujua. Wewe kama mtu anataka kujua anaenda kuchagua mke mwingine kule anataka wapi? Au anaenda kumchukua mwanaume mwingine wapi? Kwa hiyo yeye atulie kama anavyojua sitaki alafu apokee hela milioni 350. Wewe anajua kutafuta timu gani ambayo bora kwa Tanzania sasa hivi.
Hata leo umeshusha chuma, nimeona ile saa 7:30 Mzanzibari. Sasa hivi mna Wazanzibari wanakuja kama wote.
Unajua Zanzibari nao wana vipaji sana. Sio unaona Banka, unaona Mudasiri, wengi wana vipaji. Kwa hiyo tunawachukua wadogo alafu tuje kwa sababu watasaidia. Machuano iko mirefu sana msimu huu na tuna malengo makubwa. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie tu kitu kimoja, tunawachukua wachezaji wote ambao sisi tunawahitaji.
Mpaka sasa usajili upi ambao umekuvutia zaidi?
Kamala, Conte wao ndio wamenivutia sana. Wamenivutia sana hao. Ambao atakayenivutia kabisa zaidi, Eli huyo akeka biashara imeisha.
Kwa maana yake kutoka kwa mtani wako sasa mchezaji ambaye utamfurahia zaidi ni Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu na Shabalala kisha ila nataka Elie Mpanzu. Maana unajua kwa nini namtaka sana? Walisema hawezi kuchukua ubingwa mpaka kufanya nini? Mkabe Mpanzu. Tumemkaba Mpanzu na tukawagonga.
Ile ilikuwa timu ya Mangungu.
Timu ya Dewji sio ya Mangungu.
Timu ya Mangungu.
Timu ya Dewji. Yeye ndo analipa mshahara. Mangungu alipi mshahara wachezaji.
Sasa anatetea maslahi ya Simba.
Maslahi yapi? Nani anatetea maslahi ya Simba? Hamna mtu anayetetea maslahi. Simba hawajiwezi kwa sababu anategemea msafiri asilimia kubwa, ndio maana anapata tabu.
Mwekezaji anatoa hela. Shida ipo kwa Mangungu, wana Simba wanasema.
Shida iko kwa viongozi wake alioweka bodi. Hao wanajiita Tragesu nani? Wao ndio wanampiga hela, wanaletea wachezaji sio wenyewe. Kwa hiyo ndio maana yeye anatoa hela lakini hazifiki kwa vizuri kwa walenga wahusika, hata bonus. Ndio maana unaona wachezaji wengine wameondoka wanahamika bonus ya timu. Ndio hilo.
Bwana, msimu ujao timu gani unaiona kidogo inaweza ikawapa changamoto? Yaani itawapa changamoto kwa ujumla. Timu kama mbili hivi unazoziona.
Mimi timu ambazo zitanipa changamoto naona ni timu ya kwanza Azam, ya pili Singida, Simba ya tatu ndio itaingia changamoto.
Ya kwanza
Azam Football Club, ya pili Singida Black Stars, ya tatu Simba. Kwa sababu naamini Simba msimu ujao anashika nafasi ya 4.
Hizo si hayo si matawi yenu.
Ipi tawi langu? Simba tawi langu.
Singida.
Simba mimi toleo katika wote tawi langu la kweli ni Simba, Maviola wangu. Kwa hiyo sidhani kama kuna nani hapo tawi.
Singida bwana tawi wanasema.
Na mimi nakwambia tawi langu sio Simba. Mimi tawi langu kubwa ni Simba Sports Club. Aviola bonge la dada.
Ndio maana yake wanasema Mangungu yule Yanga, ndio maana
Labda nikurudie, sio Mangungu ndio Yanga. Wote hadi Mo Yanga.
Acha masia.
Ndio maana yake.
Yule tajiri.
Tajiri Yanga yule. Ndio nakwambia kwa sababu si unaona wewe angalia msimu uliopita nani amenipa pointi 6?
Timu ya Mangungu. Mangungu ndo alipeleka timu.
Hapana, sema Aviola bonge la dada ya Mo ndo alinipa timu. Niliwagonga mara mbili. Sijawahi kuwagonga mara kwenye ligi mara mbili. Ndio amegongwa mara mbili msimu huu.
Wana Simba hawakuwa na habari kwamba timu inaenda uwanjani.
Wanajua vizuri sana timu walikuwa na haja tu kutupunguzia mapato, lakini tumeingiza milioni 54 siku hiyo ya mechi. Tatizo liko wapi? Walikuwa wanakuja wanajua kila kitu. Ameshasema mama utapinga. Sisi wenyewe ndio tulipanga ile mechi yote ya 25. Wakajileta wakaliwa.
Ndio maana wanasema timu ya Mangungu.
Amesema Mangungu, Mangungu ndio mwenye mamlaka katika ile timu. Mwenyekiti si Mangungu. Ana asilimia ngapi? 51 ndio mmiliki wa ile timu. Kwa hiyo Mo yule mwekezaji wake ana asilimia bana tasauka mzee power. Kwa hiyo nikwambie tu ndugu mtangazaji kwamba Mangungu na Mo wote walileta ile timu.
Bwana, kwa kumalizia tugeukie pale Karume pale. Bwana Rais Karia ndo mgombea pekee kwenye nafasi ya ya TFF. Hili unalipokea vipi? Maana inasemekana kwamba yale majina mengine yamekatwa, akina Ali Mayai.
Ni kweli changamoto kwa upande wa TFF, shirikisho letu la mpira, changamoto. Demokrasia ipo. Kama kanuni unasema kwamba uwe na wadhamini watano ili uingie kwenye candidate. Sasa sikuona sababu ya rais wangu wa sasa hivi kwenda kuzichukua zote. Hiyo sio demokrasia. Angechukua tano angeacha wengine wachukue. Lakini anafanya hivyo ni tunaita sijui ubepari au beberu, kwamba uloa madaraka. Sababu nani? Angeacha na anajijua kitu anachokifanya blanda. Na msimu asiingilie, tunataka tumechaka Dar es Salaam Yanga bodi isiingiliwe na TFF wala nani. Sasa tusubiria msimu uone. Tukiingilia bodi, mwanaume akishaongea Dar es Salaam Young Africans, tutaleta kama msimu uliopita. Tunataka haki, hatuchezi, tutasimamisha hata ligi. Nimwambie ukweli kwamba akileta mambo kama zamani na maarifa wao kuwapanga panga huyu hapa huyu hapa, nikwambie mtangazaji, yule tutamzai mlaji tu, ngoja amalize msimu wake tena, kwa sababu naamini uchaguzi bado, lakini akipita uchaguzi wake sisi ameshajua Yanga wakoje. Na katika ile kadi ndete ya bana ngapi alichukua bana tano, ni mimi peke yangu Dar es Salaam Africa sikumpa.
Sasa atagombea tena.
Hata kigombea, lakini ashajua Yanga ni mkali kuliko leo. Tunataka kanuni zifuate. Hilo tu, akisimamia kanuni basi tutakuwa pamoja.
Lakini yule kwenye mpira wetu kafanya makubwa mno.
Unaweza ukafanya makubwa ndugu mtangazaji, alafu baadaye ukafanya blunder unapokuja kupanga matokeo. Kwa hiyo mimi niamini kwamba amefanya makubwa na, lakini bado ni kuelekea mbio ukweli. Mpira tunakuwa, utaendelea kukua. Naamini rais ameshaona nini tatizo lilotokea rais wa TFF, kwa hiyo anajua sasa hivi hatarudia tena ile kosa alilofanya msimu.
Bwana, madhaifu yake madogo sana, yani mpira wetu umesogea mbele.
Sawa, umesogea, lakini ndio tunasema binadamu anakosea, basi ameshaona kosa lake. Kwa hiyo msimu mpya ndio atajirekebisha. Kwa hiyo ni hilo tu mtangazaji wangu.
Wewe ni mlitumia nguvu hadi akina Mguto wakaondoka.
Ndio maana tulisema wale ambao kwenye bodi ambao husika ndio itakuwa tuondoke. Kwa hiyo tumetumia, tukutumia nguvu, tumetumia kauli tu mdomo, ili uone baadaye tuje uone kama angekataa uone kinachofuata, mechi isingechezeka na vile vile angejua tunafanya nini. Kwa hiyo hata tungefungiwa sawa, mlaji tusimamie haki. Tumesaidia timu nyingi sana. Si unaona Mtibwa hajapewa kutoka mwaka alivyochukua ubingwa.
Hajapewa kombe Mtibwa.
Alikuwa hajapewa hela yake kutoka alivyochukua kombe FA. Kwa hiyo ndio mfumo. Naamini tunashukuru Mungu atatusaidia kila kitu.
Yaani hadi mliwasimamisha akina Mguto, akina nani huyu tena na mwenyekiti wa bodi ya ligi. Yes, atarudi.
Hawezi kurudi kwa sababu anatakiwa kiongozi kwenye timu husika ndio uweze kuwa kwenye bodi ya ligi, ndio sheria inavyofanya au taratibu. Kwa hiyo hawezi kurudi. Hayuko Coast, sio kiongozi wa Coast. Alikuwa. Kwa hiyo hicho kitu hakipo kuweza kwenda kurudi. Ndio. Kwa hiyo mimi naamini msimu viongozi wetu wa juu TFF, bodi ya ligi wataperform vizuri.
Maana yake mnataka mpendelewe.
Asiwezi kwenda kupendelewa na mtu. Mimi wewe mpira unachezwa kwa uwazi, napendelewa kwa lipi? Wewe unaona Yanga mpaka wamefanya figisu ngapi? Lakini unaona mtu ananyukwa 3 5. Kwa hiyo mimi siamini.
Magoli ya mkono,
Hiyo goli la mkono wa nini goli tu.
penalti,
Penalti ujiulize kati ya mimi na Simba nani ana penalti nyingi msimu huu?
offside.
Offside, unaona kuna offside? Hakuna offside ndugu yangu. Sisi tunacheza mpira kwa wazi, timu kubwa. Ni
Simba wale wanapata penalti halali.
wewe umeona kuna penalti za halali? Unasema
Mfano mechi hivi. Mfano mechi
Mashujaa penalti halali ile?
hii ilikuwa halali.
Halali. Mbona mlimfungia yule nani muda mrefu? Haya, huyo ina Isa sisi mechi na Singida.
Makosa ya kibinadamu.
Ya kibinadamu makosa mangapi umeyafanya? Penalti mbili unazikataza zaidi. Alafu unakuja unasema nani? Mtu anatokea nyuma anamkwatua mtu kwenye penalty box. Alafu unasema sio penalti. Usema miezi 6. Wangefanya kama Italy anafungiwa miaka 2 na kupigwa faini milioni 5, 10. Ingekuwa vizuri, marefa wetu wangekuwa na discipline zaidi.
Unataka kusema marefari sasa hivi nao sasa wana timu.
Wanatibu?
Marefari nao wana timu zao hapa ligi.
Marefa kweli wanaweza kuwa na timu zao kimoyoni, iwapo naambiwa kishelo sio na kadi ya mwanachama, Kati ya Yanga au Simba, lakini wapo moyoni, labda anajua anapenda timu. Ndio maana unaona Simba walikuwa hajiamini wakaleta refa kutoka Misri, lakini wakagongwa hapo hapo na wewe refa kutoka Misri. Kwa hiyo naamini timu wanazo moyoni, au Yanga au Simba. Kwa hiyo
Cha mwisho kuambia watani zako na wanayanga pia.
Cha mwisho mimi kuambia, kwanza naanzia na Dar es Salaam Young Africans kwamba wanachama, mashabiki, jamani, tujitokeze kulipia matofali yetu, tunahitaji tuweze kuboresha timu yetu. Vile vile niwaombe kwamba Simba tukutane ngao ya jamii, msiogope sasa hivi kuleta timu, ila mkifungwa 6-7 msiogope. Ni hayo tu ndugu yangu, hayo tu.
Basi shukrani sana.
Asante sana, karibu sana. Haya.